Timu ya taifa ya Senegal imefuzu kushiriki katika michuano ya Kombe la Dunia itakayofanyika baadaye mwaka huu huko Qatar. Senegal, mabingwa kombe la mataifa Afrika mwaka 2021, imefuzu mara baada ya kuifunga Misri kwa mikwaju ya penalty 3-1. Timu hiyo ilikuwa ikimtegemea nyota wake Sadio Mane kuivusha, ambaye naye bila ajizi hakufanya kosa akaipatia ushindi. Senegal sasa inaungana na timu nyingine za Afrika kama vile timu ya Ghana, Tunisia, Cameroon pamoja na Morocco. Ghana imefuzu mara baada ya kutoka sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya taifa la Nigeria, na hapa kupata faida ya bao la ugenini ambalo limeivusha timu hiyo. Timu ya Tunisia nayo imefanikiwa licha ya kutoka sare ya bila kufungana na taifa la Mali katika mchezo wa jana, na hivyo imefuzu kwa bao 1-0 katika ushindi wa jumla. Timu ya Kameruni nayo imefuzu kwa kuifunga Algeria bao 2-1, huku Morocco ikiwa imefuzu kwa kuifunga Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mabao 4-1. Moja kati ya gumzo ambalo limeibuka kwa sasa mara baada ya kuchezwa mechi hizo ni kuhusiana na kile ambacho kimeonekana katika mchezo uliohusisha taifa la Misri pamoja na Senegal, ambapo mashabiki wa timu ya taifa ya Senegal walionekana kuwasha taa zinazodaiwa kuwa ni tochi zenye mwanga mkali zikiwachanganya wachezaji wa timu ya taifa ya Misri, kitu ambacho kinadaiwa kwamba kimesababisha wachezaji wa timu ya Misri kupoteza uelekeo, hasa pale ambapo walipokuwa wakipiga mipira kuelekea katika lango la timu ya taifa ya Senegal. Picha maarufu kwa sasa inasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimwonyesha Mo Salah ama Mohamed Salah akiwa ameandamwa na mianga mingi ya hizo tochi zenyewe, hasa katika upande wa uso, na mianga yenyewe ikiwa inaonyesha rangi ya kijani, rangi ambayo inaashiria kuwa ilikuwa ni kali mno, na inatajwa kuwa ni moja kati ya sababu ambazo zimemfanya yeye pia kutofanya vizuri katika mechi ya jana. Mimi naitwa Harith Jaha.